Kikosi cha Simba Sports Club wakipashapasha misuli kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao unatarajiwa kupigwa hapo kesho dhidi ya Yanga Afrika. Mchezo utapigwa hapa katika dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mchezo wa Ngao ya Jamii ni mchezo wa ufunguzi kuelekea msimu mpya wa ligi ambao ni msimu wa mwaka 2026/27. Ngao ya Jamii iliyopita Yanga waliitwa, lakini hii hapa ni inakutanisha wababe hao wawili wa soka. Hizi ni ripoti za Bwigane TV kutoka hapa visiwani Zanzibar. Jina langu ni Atanas Kapina. Hii ni Bwigane TV. Tunapewa nguvu kubwa na SAS Logistic. Hawa ni suluhisho bora la usafirishaji. Hawa ni si tu wasafirishaji bali ni wasafirishaji bora. Mimi ni kuache, endelea kutazama mazoezi ya mnyama Simba akipashapasha misuli hapa.
Mchezo wa Simba hawana jambo dogo, mambo yanakuwa makubwa sana, kila mtu anakuwa attention, sio mchezaji, sio sio mshabiki na sio mwanachama klabu hiyo.
Same thing other side. Same thing other side.
Anakuwa attention kwa sababu ni moja ya mchezo ambao unatazamwa kwa ukubwa zaidi barani Afrika, duniani kwa ujumla, kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans kwa sababu mchezo ambao unaweza kuibua makubwa sana kwa mashabiki na wachezaji, aidha kwa wachezaji kwamba kiwango kimepanda zaidi au kimeshuka.
Do now some big jumps.
Au wengine ukitaja na baadhi ya vilabu mbalimbali. Ukiangalia mazoezi yao ni unaona kabisa tayari wanajiimarisha zaidi kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu wanataka kuprove wao kama bora kuliko dhidi ya Young Africans ambayo inatajwa ni moja ya klabu ambayo ina kikosi kizuri sana.
Now to the neck.
Usisahau kwamba advantage ya Simba Sports Club ni kwamba kikosi chake goalkeeper, goalkeeper, goalkeeper na kuna watu wachache sana kutoka kwenye Young Africans wanafanya maboresho makubwa sana
Same thing other leg. Next ones, you go a little bit longer, a little bit longer to the furthest red cone.
safu ya ushambuliaji, safu ya ukabaji, eneo la goalkeeping ni eneo ambalo.
So over. One more. Go up, up. There. Little two, two. Other facing each other on the line.
Zangu
Wapi? Siendi tena
Yellow.
Nikamwambia bwana, unipigia nikaonyesha kwa kazi nyingine na
Orange. Red.
Bwana, nachanganya mimi tatizo kazi huku na wewe diaspora unafanyaje? Nikamwambia haiwezekani, nikamwambia tu kwamba imekuwa hii na hii na hii, sasa nafanyaje? Nikamtumia picha tu, akatoa picha ile post.
Hapo sawa.
Haina noma. Wenye kazi ile yenyewe watakuja.
Last one. Orange. Yellow. Process.
Fabi. Hii hapa mama. Sijui ni wapi? Ipi nzuri inapatikana? Hii hapa au ya huko? Hebu simama. Na mwanga. Hapa mna nzuri. Simama.
Hapa ikagusa huku,
Hebu hapa.
yani katikati.
Eh, angalau hapa.
Niambie kaka.
Hiki hapa nini?